Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Christopher Nyagalo, ni mkazi wa Goba. Mimi kwa kifupi, huu ni mwaka wa 34 niko mji huu.
Ndio.
Nazunguluka tu. Mwili unaniuma, yani kiasi kwamba kama kufanya kazi lazima nijitoe ndo naweza kufanya kazi, vinginevyo siwezi kufanya kazi.
Ndio.
Macho yalikuwa yananisumbua, kuna vitu vinatembea. Lakini baada ya jana nilisikia kwenye redio, nikachukua hatua kuweza kufika hapa mahali hapa. Na baada ya kufika hapa nimepata huduma na saizi niko vizuri, najisikia mwili wangu uko vizuri, macho yenyewe naona yako mepesi.
Hivi unasikia? Amesikia jana na akafanya maamuzi. Amefika. Mwili mzima ulikuwa na uma, mikono, miguu, tumbo, lakini baada ya kuchukua, hebu inama tuone kama ni kweli kweli umepona, utuhakikishie. Inuka juu sikie. Jamani, amepona ni kweli. Hebu piga makofi yako. Babu, ulikuwa nauma nini na nini na nini na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mwili, yani mwili unauma. Yani huwezi, yani kama ni sema kwa sababu ni mtu mzima, nilikuwa unaweza usifanye kazi. Siumi kwa labda homa ya kwenda hospitali. Nauma huko natembea. Lakini kufanya kazi inabidi nitoe maamuzi kwa sababu ni mzazi. Alafu na kifua kikaanza kushikwa, akianza kushika muda mrefu. Na macho nayo muda mrefu kama miaka 32. Vitu vinatembea, yani inakuwa kwa mbali sioni. Lakini baada ya kufika hapa nimepata huduma na
Ina maana, sikia baba. Ina maana kwa sasa hivi unaona vizuri vile vitu havitembei.
Niko free kabisa, naona kwa.
Unaona, tunaweza tukasi, hebu naomba mtu mmoja aje hapa. Watu, no, naomba watu, alafu utaniambia unaona ngapi. Mtu mmoja ainuke hapa. Tuone kama ataweza kuhesabu. Tuwe na uhakika tuone. Njoo hapa. Njoo. Wewe acha kwanza. Mwekee kidogo taratibu tuone.
Shida kwamba ilikuwa sio kuona. Shida yani kuna vitu vilikuwa vinatembea kwenye macho. Alafu vinanipa nakuwa nashindwa kuona.
Kwa lakini sasa baada ya hivyo vitu kutoka, mtu anaweza kukikia vidole viwili ukajua ni vidole viwili sasa hivi. Hebu mwekee vidole tuone, atajua, atatutambua ni vingapi.
Viwili, vitatu, vinne.
Hebu piga makofi yako. Haleluya. Kuna vitu vilikuwa natembea kwenye macho vinamzuia hawezi kuona, lakini baada ya kufika hapa vimetoka na anaona vizuri.
Amen.
Hebu piga makofi yako mazuri. Nendeni mkakae.
Amen.
Baba ukae na Mungu akubariki sana. Amen. Karibu.